Ni mgumu.
Anza tena.
Kiujumla mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu Yanga ni timu bora, timu kongwe pia. Umeona eh? Sisi tulikuwa tunahitaji matokeo na Yanga alikuwa anahitaji matokeo. Ugumu ndio ulikokuja hapo. Lakini tunashukuru Mungu sisi ambavyo tulikuwa tumejiandaa, game plan yetu imefaulu. Tulivyokuwa tumeplani kucheza tumefanikiwa kwa sababu tumepata japo pointi moja. Kupata pointi moja katika uwanja wa nyumbani wa timu ya Yanga sisi tunaita ni credit kwetu. Umeona eh? Kwa hiyo sisi kwa hichi tulichokipata tunashukuru, tumepambana kama mlivyoona. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi zingine zinazokuja. Na mechi ambazo zinazokuja tutajiandaa vile vile kama ambavyo tulijiandaa na Yanga vile vile. Hatuna kusema kwamba labda tutaandaa late mechi zingine sijui nini, hapana. Ipo hivyo.
Uwepo wako wewe Yanga misimu kadhaa iliyopita na leo umekutana nao tena, kuna chochote kuhusiana na matokeo ya leo? Labda siri ulitoa na nini?
Mpira unajua unachezwa hadharani, au sio bwana? Na siku zote mechi inakuwepo na matokeo matatu, kuna kushindwa, kushinda na kudraw. Umeona? Kwa hiyo lolote linaweza kutokea popote katika mpira.
Moto mlioanzisha leo mtaendelea nao au ndo?
Tunachokiamini ni kwamba sisi tulianza vibaya. Na tunachokiamini ni kwamba pointi tulizonazo na nafasi ambayo tupo sio pointi zetu, na nafasi tuliopo sio nafasi yetu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupambana kuweza kufika ile nafasi au plani ambazo tumejiwekea sisi wenyewe mwisho wa msimu. Haina noma.